Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Rapper ambaye anajulikana kama Offset ameweza kurequest Cardi B aweze kupatiwa support, manake hajasikia kama anaweza acha kulive ile maisha ya bad and bougie, anataka kukua kwenye top, na ameweza kurequest manake mambo yake ni kama inakwenda chini, so anamwask Cardi B whether kama anaweza kumtolea kiwango fulani yenye hajaweza kuweka kwenye document after hii mambo ya divorce na nini na nini, na ameweza kukua pale ana cry sana. Social media imekuwa kwa platform mingi, watu wameweza kucomplain sana wakisema yule jamaa amesota nini na nini. Cardi B wengine wamemsifia, but Cardi B aliweza kusema hata kama Offset anaweza pigwa na gari na huko immalize, hata ndio inaweza kuwa vizuri, manake hizi mambo za divorce si vitu ambazo anazitaka. Na pia ameweza kucheka sana, anamchekelea Offset akisema Offset ameweza kusota. So unajua mambo vitu ambazo zinakuendelea pale USA, so vitu ni mingi na America unapata gharama iko juu ya maisha sana sana. So Offset inasemekana mara ana live kwa deni, ako na madeni mingi sana kila kona, so ndio maana unapata lifestyle yake inakwenda chini na ameweza kukua na ukimya fulani. Though tunajua rappers sometimes pia wanaletanga kiki fulani kwenye mitandao, so kesi yake pia kwenye files na documents zenye ameweza kuzitoa, Offset hajaweza kusema kiwango ni gani anahitaji, but anasema Cardi B akuwe primary parent ambaye mwenye atakuwa pale anaangalia pia watoto. Na Cardi B amekuwa akisema Offset huwa asaidii watoto wake, bla bla bla. Vitu ni mingi zinakwenda pale USA, but Cardi B yuko mbele na Offset still yuko mbele. So vitu ambazo zinakuendelea sasa tutaenda tukifuatilia na tukipata more information tunakuja back tunakuelezea ni nini inakwenda pale United States na rapper Offset amesota ama si kweli, ni nini na kuendelea pale. So my friends of Black Mind Production Media, tunataka mtype kwenye comment section mtuambie, ukikosana na mtu wako then unaenda kwa court unasema unataka upewe pesa ya spouse like ya kujisupport, ni kitu yenye inafaa introduciwe hapa nchini Kenya ama ni kitu ambayo haifai kuintroduciwa hapa nchini Kenya? Wakati mwanamke anakuwa na pesa nyingi, mnaachana na kuzidi pesa na unaenda kwa court unasema unataka compensation fulani upewe ama pesa fulani ama msaada fulani. Mnaona vipi? Type kwenye comment section tuambie. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.